Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Ya Fattahu ya Alimu abika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Alhamdulillah, ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Allah Jalla Jalalu ambaye kwa ihsani na ukarimu wake ametujaalia katika muda kama huu kupata faragha ya kuweza kudadavuliana na kufikishiana baadhi yanayohusiana na dini yetu. Na leo bimashiatillahi taala tupo katika mfululizo wa simulizi za maswahaba, bimaana hayatu sahaba, maisha ya maswahaba. Kina nani hawa? Ni watu waliokuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wafuasi wa Nabii Muhammad, watu wa mwanzo. Hawa ni watu waliomkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni watu waliofanya mihanga, waliofanya juhudi kubwa juu ya dini na mpaka ikawa sababu dini kutufikia sisi. Hawa ndio walioipokea dini, na hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano akisema ni kanujum, kama nyota, na yoyote tutakayemfuata bimaana tukaiga mwenendo wake, basi hatutopotea. Sahaba hatutopotea kwa sababu hawa ni watu waliopata uongofu na wakaridhiwa na Allah jalla jalalu wakiwa katika huu mgongo wa ardhi. Inshallah taala, na masimulizi yetu haya hasa yatakuwa yakilenga na kufafanua juhudi ya dini, juhudi tukufu, juhudi ya da'wa na tablighi, na pia ndani yake kutoka kuna rudud ya radi kwa wale wenye kuibeza hii juhudi, wale wapingaji na wasioitakia kheri. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik ya kuweza kuyafikisha haya, na pia kujalie wewe sikio la usikivu, sikio la moyo kuweza kuyazingatia yale tutakayofikishwa na Allah. Na mkononi mwangu nina kitabu, na kitabu hiki hapa, Hayatu Sahaba. Hiki ndicho kitabu nitachokuwa ninakipresent kwenu. Kitabu hichi, mtunzi wa kitabu hichi ni Maulana Yusuf rahmatullahi alayhi, na ni miongoni mwa mashekhe na amili wa pili baada ya Maulana Ilyasi ambaye alikuja kuihuisha hii juhudi ya dawa, juhudi ya tabligh. Watu wengi hawaelewi na hawataki kuelewa kwa sababu wameshalishwa matango poli, wameshalazimishwa baadhi ya misimamo kushika. Wanadai na kusema kuwa tablighi imeanzishwa India. Hii ni katika hoja ambao wanatumia na kuwatia watu shubaha ili kuweza kuichukia na kuitenga hii kazi, kwamba tablighi ni kazi imeanzishwa India. Bimaana hata huyo Maulana Ilyas rahmatullahi alayhi akuipa jina hii kazi kwamba inaitwa tablighi, lakini kama ilivyo tunasema kwamba yanatangulia matendo, alafu mustalaha unakuja baadaye, ule msamiati. Kwa hiyo Maulana Ilyas rahmatullahi alayhi, kimaelezo kwa kifupi sana, kwamba yeye hakuanzisha tablighi au juhudi ya dawa, juhudi ya kulingania watu. Hii kazi ya dawa ya kulingania watu ni kazi ya mitume. Qur'ani imeainisha hivyo. Allah anasema katika Qur'ani aya nyingi mbalimbali, Moja katika sehemu anasema ina ahawina ilai au haina ilaika kama auhaina ila Nuhi wa Ibrahima, akataja midolongo wa mitume alayhi wasalam. Inna arsalna Nuhan ila qaumi, hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, an andhira nnasa. Na wote mitume walikuwa rusulan mubashirin au mundhirin, walikuwa ni waonyaji na watu wa bishara. Ndio ilikuwa sifa ya mitume, maana yake waamrisha mema na wakataza mabaya. Sasa Maulana Ilyas hakufanya akuwa hana jipya katika hii kazi ya dawa. Kazi ya dawa ni kazi ambayo wameasisi mitume alayhi salatu wassalam, na wakafanya wale wakuwa wafuasi wao ambao ni maswahaba zao. Kwa hiyo Maulana Ilyas alichokifanya yeye ni kuhuisha, akaihuisha hii juhudi katika zama ambazo dunia ilikuwa juhudi hii ya dawa imesahaulika au imeachika katika mpangilio maalum wa kuiwekea na kuiwekea msisitizo, manake katika mpango maalum wa juhudi kuifanya kama juhudi hii ni ibada, kwa sababu dawa ni ibada. Mitume alayhi salatu wasalam walifanya dawa. Kwa hiyo Maulana Ilyasi aliihuisha hii juhudi na kuifanya kuwa izingatiwe, kuifanya kuwa madhubuti. Kwa hiyo hicho ndicho alichokifanya Maulana Ilyasi, wala hana laki Maulana Ilyasi. Hana laki. Dawa ni kazi ambayo walifanya mitume, na dalili ziko nyingi, dalili ziko nyingi wallahi katika Qur'an na Sunna. Katika aya iliyotangulia kusoma ambayo Allah Jalla Jalalu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'ruf, mnaamrisha mema, watanhauna anil munkar, na mnakataza mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah Jalla Jalalu. Hii ni dalili juu ya hii kazi ya dawa. Aya ziko nyingi. Waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun, na wawepo miongoni mwenu watu wanaolingania kheri, alkhaira huna alislam, wa ya'muruna bil ma'ruf, na wanaamrisha mema, wa yanhauna 'anil munkar, na wanakataza mabaya, watu'minuna billah, na wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya nyingine ziko aya nyingi sana, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Na hizi aya tutakuja kuzifafanua tukipata asa biidhnillahi, na kueleza kuwa wanavyuoni wamesemaje kuhusiana na hizi aya. Kwa hiyo Maulana Ilyasi hana lake jipya, isipokuwa yeye amepita kuitekeleza Qur'ani, amepita katika kuitekeleza Sunna. Na katika Sunna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya wahadithu an bani israila wala kharaj, au kama qala alayhi salatu wassalam, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja na wadithieni visa vya wana Israeli wala hakuna ubaya. Kwa hiyo dawa ni jukumu la mitume, jukumu la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Maulana Ilyas alifanya kuhuisha. Maana leo mimi na wewe tukiifanya hii juhudi ya dawa, hatufanyi kwa kumfuata Maulana Ilyas, tunafanya kwa kumfuata mtume na maswahaba. Maulana Ilyas ikafanya kutukumbusha, kutuhuisha, kuhuisha, kukumbusha kwa watu wa zama zake, kuihuisha katika zama zake. Basi na yeye ana ujira wake, na leo yake yamepita, na mimi na wewe bado nafasi yetu ndio hii, tuifanyie vizuri ili Allah atujalie tupate mwisho mzuri. Sasa katika kitabu chetu Hayatu Sahaba, katika sehemu inayosema mwanzo mwanzo katika juzu ya kwanza hii Hayatu Sahaba, juzu ya kwanza, maana kitabu kina juzuu tatu. Juzu ya kwanza katika al-atharu fi sifati sahabati al-kiram, athari katika sifa za maswahaba wa karimu. Akhraja Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim an Suddi fi qawlihi ta'ala, ameitoa hadithi ya Ibn Jariri bimaana Tabari huyo, wa Ibn Abi Hatim kutoka kwa Sudi katika kauli ya Allah mtukufu inayosema Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Qala, amesema, qala Umar ibn al-Khattabi, amesema Umar mtoto wa Khattabi akifafanua aya hii, lau shaa Allahu laqala antum, lau angetaka Allah angesema antum, manake nyinyi. Fakunna kulluna, basi tungekuwa sote. Walakin qala, lakini Allah kasema kuntum, mmekuwa, khasatan fi ashabi Muhammadi, hii ni maalum kwa watu au maswahaba wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Waman, na yule yeyote ambaye sanaa mithla saniihim, atakayefanya kama vile walivyofanya wao maswahaba, bimaana kanu atakuwa kanu walikuwa manake wao maswahaba khaira ummati ukhrijat linnas, umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Bimaana yule mwenye kuitekeleza aya hii kwa kuielewa alivyoielewa Umar radhiallahu anhu, ambaye ni sahaba wa Mtume na mkuu katika viongozi wa masahaba, khalifa huyu ambaye tunasema ni katika salafu salih, kiongozi wa salafu, kwamba yeye ameelewa kwamba Allah akatumia khitabi ya kusema kuntum, mmekuwa, na wala hakusema antum. Bimaana kama Allah angesema antum khairu umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora umetolewa kwa ajili ya watu, basi sisi kama alivyosema fakunna kulluna, basi sisi sote tungekuwa bora, na tungekuwa bora hata kama hatuswali, maana yake hata kama hatufungi, hata kama hatutoi zaka, hata kama hatuendi kuhiji, hatufanye amali zozote, basi sisi tungekuwa bora. Lakini Allah jalla jalalu kasema kuntum, mmekuwa. Bimaana khitabi hii imetumika, mmekuwa, kuna sababu iliyotufanya sisi tuwe, na sababu yenyewe ni nini? Aya inavyoendelea mbeleni huko, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mliotolewa kwa ajili ya watu, mnaamrisha mema hapa na mnakataza mabaya. Na hapa katika haya mambo mawili, kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndiyo kumetufanya sisi ummati Muhammadi kuwa bora. Bimaana yeyote anayetaka ubora uliotajwa basi atekeleze kazi hiyo, kama hadisi mbele nitakuja kuashiria hadisi nyingine inavyoashiria Umar alivyosema. Wa inda Ibn Jarir an Qatada radhiyallahu anhu, na pia hadithi tena ameitoa Ibn Jarir kutoka kwa Qatada, mpokezi mengine hayo. Qala, amesema dhukira lana anna Umar ibn al-Khattab imesemwa, imetajwa kwetu kwa Umar mtoto wa Khattabi, Sayyidina Umar huyo, qaraa hadhihi al-aya, aliisoma hii aya, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mmekuwa umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu, ila al-akhir ayat, mpaka mwisho wa aya. Thumma qala, kisha akasema Umar, ya ayuha nnas, enyi watu, man sarrahu an yakuna min tilkumul aya, yeyote anayetaka lile lililotajwa katika hiyo aya, falyuaddi sharta Allahi minha, basi atekeleze au arejeshe sharti la Allah lililopo humo ndani ya hiyo aya, lililomo ndani yake. Sharti lenyewe ni lipi? Kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndio tumewekewa sharti, bimaana tumekuwa bora kwa sababu hiyo. Basi yeyote anayetaka ubora huo basi afanye kazi ya dawa, bimaana aamrishe mema na akataze mabaya, kazi ya mitume, kazi ya maswahaba. Akifanya hii kazi, akifanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi huyu atakuwa ni khairu umma, anaingia katika huo ubora wa umma. Aya utayakuta katika Kanz al-Ummar, kitabu hicho, juzu ya kwanza ukurasa 238. Kwa ndugu zangu, tablighi si kazi ya kusema kwamba eti kazi hii kama wanavyodai watu ni ndoto imekuja kwa ndoto ndoto tu. Hapana, kazi hii ni kazi ya Allah, kazi ya mitume alayhim salatu wassalam, kazi ya dawa. Kazi hii dalili zake ndio hizi tunazofikisha hapa kwamba Allah akatuteua sisi kuwa umma bora kwa sababu ya jukumu la dawa. Lakini leo kuna watu wanafanya kejeri, wanawafanyia kejeri wale watu wanaotoka kwa ajili ya kwenda kufanya juhudi ya dawa. Wanafanya kejeri kwa kujiona kwamba wao ndio wako sahihi, wao wana maarifa. Mpaka watu wafikia kusema kwamba TABLIGHI kwanza someni. Nimemsikia shekhe juzi hapa anasema TABLIGHI kwanza someni ndio kisha mtoke mkafanye dawa. Haya shekhe, wewe tukikuuliza tusome kiwango gani cha ilmu ndo tupate ruksa ya kwenda kufanya dawa, unaweza kutupa dalili kwa haya maneno unasema kwamba na leo wengi watu wanasema sema kwa madai tu hewa ambayo hayana mashiko, hakuna dalili. Anayepinga katika wapingaji hawana dalili, na wale wanaofanya kejeli mbalimbali hivyo hivyo hawana dalili katika upingaji wao. Kama hadithi niliyotangulia kuisoma, kama kiwango cha ilmu cha kufanya juhudi ya dawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ameweka kiwango. Hadithi ameipokea Imam Bukhari, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu japo aya moja, japo aya moja. Hadithi nimetangulia kuisoma hapa. Kama kiwango cha elimu basi hiki amekiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya moja. Sasa vipi wewe uwe na ushujaa kuweza kuwazuia watu wasiende kumkumbusha mtu kuswali, na wakati imethibiti kwa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wameweza kufikisha dini ya Allah na mpaka watu wakasilimu wakaingia katika Uislamu bila kusoma aya yoyote ya Qur'an wala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kuhamasisha dini na kufundisha dini ni vitu viwili tofauti. Kufundisha dini mpaka uwe na ilmu, umesoma, lakini kufikisha ni namna yoyote ambayo wewe utaweza kumhamasisha mtu na akakuelewa akakufuata, kwa sababu matendo ya kidini maalum min ad-din bidharura, yanafahamika ya matendo kutokana na udharura wake. Ibada ya swala inajulikana, ibada ya funga inajulikana, zaka, hija na zinginezo katika ibada zinafahamika kutokana na ule udharura uliopo. Kwa hiyo yule mwenye kuyajua haya akasimama akaenda kuwaonya ndugu zake na kuwafahamisha na umuhimu wa kusali, ndio mpaka apewe certificate, mpaka wamepewa ijaza mahali fulani kwamba wewe ushasoma sasa ndio dai. Kasema nani habari hizi? Sasa leo ni kutokana na kuwa na ufinyu wa maarifa, kufungika kifikra, ndio umma umefikia katika hali mbaya kiasi hiki. Unakuta mtu anahesabika na kuonekana kwamba na kweli anakuwa ni shekhe, lakini ana fikra kama hizi ambazo sio sahihi za kutaka kwamba anasema kwamba TABLIGHI mpaka someni kwanza. Lakini ukimuuliza tusome kiwango gani cha elimu tukafanye dawa, na je shekhe wewe kweli una hakika kweli katika hii juhudi ya dawa na TABLIGHI humu hamna mashekhe, hamna wasomi humu, au mpaka waje kusoma kwako? Kwa hiyo inshallah tusiwe hivyo. Mwenyezi Mungu atusamee na atuzindue na atufahamishe kwamba hii TABLIGHI hili ni jukumu letu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena wote. Na nikirejea kwamba katika Al-Bidaya wa Nihaya, Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ameweka kisa cha mama mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Sulaim radhiyallahu ta'ala anha. Huyu mama alikuja kuposwa na mtu mmoja aitwa Abu Talha ambaye alikuwa ni kafiri mshirikina, na akaja kumposa Ummu Sulaim, na Abu Talha akawa ameahidi kuwa atamkusanyia mali zake na dhahabu na fedha kuwa ni mahali. Lakini huyu mama kwa kuwa alikuwa ni dai amepikika sawa sawa katika dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia maneno ambayo hakusoma aya wala hadithi, na huyu bwana ikaweza kusilimu. Maneno yenyewe alimwambia maneno yafuatayo: Abu Talha, yani wewe unaabudu Mungu anayetokana na mti, bimaana sanamu. Akamwambia, ala tastahyi an ta'budu shajara, hivi wewe uoni aibu kuabudia mti?
Haya ndio maneno alimwambia. Na akamwambia ikiwa utasilimu wewe, basi mimi sihitaji mali zako, kusilimu kwako kunatosha mimi kuwa mke wako. Basi Abu Talha akasema ngoja nikajifikirie. Akaondoka, akarejea, akasilimu. Baada ya kusilimu akamuoa yule mama. Kimetajwa kisa hiki katika Al-Bidaya wa Nihaya, Imamu Ibn Kathir. Sasa kwa maneno hayo huyu mama kasoma aya ngapi au hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo dawa ni jukumu la ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tutaendelea na kipindi chetu katika kuendelea kuzielezea athari za maswahaba katika hii hayatu sahaba na kuweka dalili juu ya hili jukumu la dawa na TABLIGHI. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.